Fungua mdomo, sema hekima. Hekima. Ndani ya kichwa cha mtu kuna vitu vinne vinakaa humo. Kunaweza kukakaa werevu, busara, hekima au upumbavu. Mambo mangapi hayo? Mangapi hayo? Manne. Achana ile ulisomea Mwembe Giza. Sasa huwa uelewi. Werevu au busara au hekima au nini? Sema upumbavu. Semeni wote. Semeni wote. So katika maisha unapoishi wewe, unaweza ukaishi kama mtu mwerevu au ukaishi kama mtu mwenye busara au ukaishi kama mtu mwenye hekima au ukaishi kama mpumbavu. Sasa jihadhari, niangalie mimi. Jihadhari kuishi kama mpumbavu. Inua mikono juu na utamke, sema nimekataa kuwa mpumbavu. Sema tena.
Nimekataa kuwa mpumbavu.
Kwa sababu kama utakuwa mpumbavu utavuruga maisha yako wewe mwenyewe. Sema amen. Nataka sauti yako. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo ninapokufundisha hivi vitu, nilifundisha tayari habari ya werevu, nikafundisha habari ya busara, leo nakufundisha habari ya hekima, halafu kija Jumapili nyingine nitakufundisha sasa habari ya kitu kinaitwa upumbavu. Naongea na watu hapa? Mnaonielewa mfungue mdomo yenu mseme amen.
Amen.
Okay, so nataka tuende kwenye maandiko. Leo sitafundisha muda mrefu, nitafundisha muda mfupi. Mwanzo 41 mstari wa 8. Mwanzo 41 mstari wa 8. Hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko. Farao akawahadithia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumfasiria Farao mambo hayo. Katika watu walioita mfalme Farao, tunaona aliwaita waganga wote. Hebu sema waganga wote.
Waganga wote.
Kwa sababu katika nchi yoyote madaktari wawe ni madaktari wa dawa za kienyeji au madaktari wa dawa za kizungu ni watu wa muhimu. Sawa? Aliwaita. Lakini akaita watu wote wenye hekima. Hebu sema watu wote wenye hekima.
Watu wote wenye hekima.
Hakuna kitu nakichukia kama kufundisha mtu asiyesema. Ni sawa na kuongea na maiti. Mimi nataka kuongea na watu walio hai, maana hili ni neno la Mungu. Hebu sema watu wote wenye hekima.
Watu wote wenye hekima.
Katika kanisa, katika chama cha siasa, katika serikali, watu wenye hekima ni watu wa muhimu. Nimesemaje?
Watu wenye hekima.
Tuseme wote, nimesemaje?
Watu wenye hekima ni watu wa muhimu.
Sema amen.
Amen.
Mkiwa na kanisa mkakosa watu ndani wenye hekima, hiyo kanisa itageuka kuwa bure. Mkiwa na ukoo mkakosa watu wenye nini? Ndani ya ukoo huo, huo ukoo utakufa, utaisha. Watu wenye hekima waliitwa ikulu kwa sababu ni watu wa muhimu. Mwanaume aliyeoa mke akiwa na hekima havunji ndoa. Unaposikia mwanaume amevunja ndoa, hana hekima, ana upumbavu kichwani. Pole. Maana leo nitatamka sana upumbavu. Usiumie ukasema mtumishi anatutukana leo. Ni mafundisho.
Amen.
Ya Bwana asifiwe. Hekima ndiyo inayojenga. Hekima. Hekima. Nataka wewe Mungu akupe zawadi ya hekima. Sababu namsikia Yusufu anamshauri Farao maana na hekima. Anasema basi Farao ajitafutie mtu wa akili na hekima amweke juu ya nchi ya Misri. Farao ajitafutie mtu mwenye akili na hekima. Mwenye nini?
Akili na hekima.
Amweke juu ya nchi. Naongea na watu hapa.
Amen.
Ukiweka juu ya nchi mtu asiye na nini?
Nchi itaenda kufa. Mtakuwa masikini mpaka mtaokota makopo. Kwa hiyo nchi inatakiwa ikae chini ya mtu mwenye akili na hekima. Mwenye nini?
Akili na hekima.
Inua mikono juu. Tamka, sema: Baba wa mbinguni, umjalie akili na hekima, atuongoze vizuri, tuwe na maisha mazuri. Inua mikono, sema: Ee Mungu, bariki rais wetu, mwepushe na mabaya, mpe mema, mpe usalama, kwa jina la Yesu. Pigia Bwana makofi mazito ya kiwango. Hayo makofi tumeyakataa, piga makofi yenye akili hapo. Mtu mwenye hekima haendekezi ukabila. Mtu mwenye hekima hana ubaguzi. Mtu mwenye hekima anapenda kutenda haki. Mtu mwenye hekima anafurahia watu wote wafanikiwe. Mtu mwenye hekima hafurahii mambo yanapoharibika. Sinaongea na watu hapa. Wapumbavu ndio wakisikia gari limeanguka wanasema haya, afadhali wakome. Walikuwa wanajidai wanapita hapa hapo mwendo kasi. Mpumbavu huyo. Mpumbavu anafurahia mabaya. Mwambie jirani yako usiwe mpumbavu. Mwambie kwa sauti tena. Na kila mmoja aseme amen. Amen. Mtu mwenye hekima ni mtu ambaye anaweza kupambana ili kuhakikisha kwamba watu wanafaidika wengine. Katika maisha yako wewe unapoishi, kuna watu wanafaidika kwa kuishi kwako au watu wanalia kwa kuishi kwako? Shika mkono jirani yako, muulize swali hilo. Muulize, unapoendelea kuishi hapa duniani, watu wanafaidika kwa kuishi kwako au watu wanalia kwa kuishi kwako? Eh? Eh? Mtu aniambia eh? Sio kwamba ukifa watu watafurahi. Inua mikono. Sema, Bwana Yesu nifanye kuwa mtu wa faida. Bwana Yesu. Bahati mbaya sauti yako haitoki. Sema, Bwana Yesu nifanye kuwa mtu wa faida. Watu wengine wafaidike kupitia mimi. Naomba utandike makofi yenye afya kabisa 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 kabisa. Inatakiwa wewe uwepo wako, sawa, iwe faida ya wengi. Wengi wapate chakula kupitia wewe. Wengi wapate nguo kupitia wewe. Wengi wapate ajira kupitia wewe. Unaona hamwitiki? Ukawa umedunda kama katuni. Hii ni baraka natamka ya kwamba wewe hivyo hivyo ulivyo, kupitia wewe kwenye ukoo wenu wasomi wengi wainuke kupitia wewe kwa jina la Yesu. Yaani wewe uwe chachu ya mafanikio ya ukoo, uwafanikishe wengine.
Amen.
Siku Mungu endeleeni kugoma, nitakuja kuamsha baadaye. Sikia, shika mkono jirani yako, mwambie kuanzia leo wewe Mungu akubadilishe uwe sababu ya mafanikio ya ukoo wenu. Mwambie kupitia wewe, kwa hekima ya Mungu anayoweka ndani yako, uwe sababu ya ukoo mzima wa kwenu, wasomi wainuke wengi, watu wapone wengi, ukoo utengenezwe sana kupitia wewe peke yako. Mwambie pokea hiyo baraka. Kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyekufa msalabani kufufuka siku ya tatu na kubadilisha wewe na kugeuza uwe baraka kwenye familia yako, uwe baraka kwenye ukoo wenu, uwe baraka kwenye mtaa wako. Si useme amina na Mungu akuone. Piga kelele, sema napokea. Mungu wa rehema, Mungu aliyeniweka madhabahuni, Mungu aliyeapa ya kwamba nikiongea atatenda, akubadilishe leo katika jina la Yesu aliye hai. Familia yenu, uende ukawe baraka kwa watoto wako, uende ukawe baraka kwa wadogo zako, uende ukawe baraka kwa watu wote waliokuzunguka. Unayepiga kelele ukisema amina Yesu.
Wanageuka kuwa wachawi, wanaua watu. Wewe ugeuke kuwa mti wa uzima, wewe mti wa uzima. Kupitia wewe watu wapone. Ungeinua mikono ukapunga namna hii, kuna upako ungeingia ndani yako. Mnaompenda Yesu mseme amen.
Amen.
Tumekuwa na hasara kubwa ya kwamba watu wengi sio baraka bali ni baraka. Yaani anakuwa baraka kwenye ukoo, anahakikisha kila anayeinuka anataka kupata hela anampiga ngwara anaanguka. Mtoto akaanza kwenda form 1 tayari mlani kwa mdomo. Akisikia mtu amebeba mimba, anasema hilo ni mimba lifie ndani ya tumbo. Yaani anaruka hata kama hana damu. Na kubadilisha leo kwa jina la Yesu. Naona hutaki kusema na uwe baraka kwa jina la Yesu. Hutaki kupokea, nasema uwe baraka kwa jina la Yesu. Hutaki kupokea, uwe baraka kwa jina la Yesu. Nasema macho yako yawe baraka, mikono yako yawe baraka, hata maneno yako yawe baraka. Ungesema amina, Bwana angetia muhuri hapo. Ukiingia nyumba ambayo watu nakufa kufa hovyo, ukishaingia wewe ukalala hapo wasife tena. Hapo wanasema amina, hapo wanasema wacha wafe nikiingia, waishe kabisa wapukutuka. Inua mikono sema, Baba wa mbinguni nifanye kwa baraka. Miaka 5 asizikwe mtu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Makofi ya mkute Yesu kwenye kiti cha enzi. Vigelegele vimwamshe Bwana wa majeshi na malaika waungane na sisi. Watakatifu piga miruzi na kelele kwa Yesu. Sema amen. Sema amen. Sasa ujue hapa niko na kuvua mikosi. Sawa? Hapo uko kwenye kliniki ya matibabu. Ile mikosi yako yote inatoka. Kuna wengine ukiingia kwenye biashara uuzi wiki nzima. Ni kufukuza nzi tu. Uone hela. Mikosi gani hiyo? Na kuvika upako wa pesa. Na kuvika upako wa pesa. Na kuvika upako wa pesa. Ukiingia kijiweni watu wakutafute kwa bidii. Na kuvika. Awaambie watu wote wenye moyo wa nini? Wasio na hekima asiwaambie. Endelea.
Niliyowajaza roho ya hekima, wamfanyie Haruni mavazi
Niliyowajaza roho ya hekima wamfanyie kuhani Haruni nini?
ili kumtakasa, anitumikie
Ili kumtakasa anitumikie katika kazi niliyomwitia ya kuhani.
ya ukuhani.
Mungu alipotaka kuhani atengenezewe vazi la kikuhani, aliwatafuta wenye hekima. Wasio na hekima aliwakataa. Hizo mche na haleti. Sio kwamba hana roho ya hekima, hana moyo wa hekima. Ndio maana ka mchele ka kilo moja kanamtoa jasho. Anageuka kama chapati kwenye kikaango. Wamesema leo mchele, sitaenda ibada. Yaani hii kanisa yetu nayo kila mara ni mchele. Leo siendi, mtaniombea. Anaenda kufua zile kanga zake alizonunua mnadani. Alinunua mtumba uliovaliwa na Wasukuma wenzie. Ndiye anashinda tu fikicha. Sio kwamba hana mchele, hana hekima. Wenye moyo wa hekima wanamfanyia Haruni nini? Wasio na hekima. Sasa hivi Haruni ni mdogo wangu. Hapa ni mjini. Nataka nikalie kichwani. Hawa wachungaji si tunawajua. Tena kama huyo mchungaji wa kwetu ni mjanja mjanja.